Wewe kama gospel artist, hiyo ilianzaje?
Yeah, kama gospel artist.
Yes, kwa sababu katika story yako passion yako kubwa ilikuwa kwenye production na umezaliwa kwenye familia ya Kikristo, vinanda viko nyumbani, mixers ziko nyumbani, hakuna kitu ambacho ukifahamu.
Yeah, viko nyumbani. Yeah.
Ukienda kanisani unakutana na muziki unapigwa live na wewe mwenyewe unakaa pale kwenye kinanda unapiga.
Yeah.
Wewe kama kuwa performer, hiyo ilianzaje?
Kama kuwa performer ya kwangu mi nakumbuka by that time wakati tunakuja Mwanza, kaka zangu wa watoto wa shangazi, binamu zangu walikuwa wana bendi yao, walikuwa wametengeneza bendi.
Okay.
Kwa hiyo na kanisa, si unajua pale kanisani ni bendi ilikuwa ya kanisa.
Ndio. Sawa.
Sasa siku moja nakumbuka ulikuwa ni mkutano wa Bonnke.
Sawa.
Mara ya kwanza Bonnke amekuja Mwanza. Wakawa wanafanya mazoezi nyumbani.
Okay.
Sasa walipokuwa wanafanya mazoezi nyumbani, kuna kipande fulani ambacho wamemaliza kuimba chorus, kuna kipande mimi nikakiingiza tu pap, wakakipenda. Alafu sasa wakati wa kujaribu ikaonekana kama muda ni mchache na wanatakiwa kwenda kuimba kwenye mkutano.
Okay.
Kwa hiyo wakaniambia twende utaimba,
Just like that.
just like that. Kwa hiyo nimefika, huwezi amini, nimefika pale, tumefika Furahisha, tukaitwa sasa, kundi letu likaitwa, tukapanda pale. Mimi ni mdogo yani.
Na ile nyomi la Bonnke ilikuwa sio mchezo.
Nyomi sio la mchezo. Afu mara ya kwanza, yani ndo mara ya kwanza, unajua kuna ile kuimba ki Sunday school, Sunday school mnaimbia tofauti na kuimba
Yeah. Ndio. Kwenye Sunday school kila mtu mwimbaji.
kwenye crowd, yeah, kukua.
Lakini sasa tukianza kukua, unaanza kuona sasa mwimbaji wa kweli ni nani na anaizuga nani.
Na ilikuwa ni crowd kubwa. Kwa hiyo nilisahau ile mistari ya kwanza ambayo nilikuwa natakiwa kuimba.
Okay.
Lakini the way ambavyo niliingia pia ile mistari ambayo niliifanyia kwenye mazoezi ya kwanza sikuimba ile kwa sababu ya kile kitete.
Ndio. Okay.
Yeah, na unajua niliimba, unajua pale wakati anapiga keyboard, brother yangu alikuwa anapiga keyboard, mimi nikakaa pale pembeni ya kwake, yani nikawa sitaki hata kutokeza mbele.
Ndio.
Lakini wakati naimba akawa ananipush kidogo. Kwa hiyo nikawa niko pale mbele. Na kutokea pale hata mzee hakuamini. Kwa sababu mzee ndo alikuwa mwenyekiti. Sasa wakati yuko pale mbele anashangaa huyu anaimba ama inakuwaje? Kwa hiyo baadaye tumetoka pale, tumeshuka tu chini naye akashuka.
Okay.
Nakumbuka mzee alinibeba.
Safi, safi.
Akafurahi sana. Akaniambia kumbe unaweza kuimba. Na mama nimerudi nyumbani, maana na yeye alikuwepo kwenye mkutano, akaniambia unajua mimi nilikuwa napenda sana uimbaji. Mama sasa ananiambia.
Sawa.
Na babangu mimi alikuwa mwimbaji na alikuwa mpigaji.
Okay.
Lakini mama anasema kwa sababu alikuwa anapenda sana uimbaji, wakati mimi akiwa mjamzito alimuomba Mungu akamwambia naomba huyu mtoto kama hatakuwa mwimbaji basi at least awe mpigaji.
Okay.
Kwa hiyo wakati mwingine wazazi wanapokuwa, sisi tunapokuwa tuko tumboni, kuna vitu ambavyo wanaweza wakawa wanaona.
Sawa. Ndio. Wanakuwa na maono juu yetu sisi.
Kwa hiyo mimi naweza nikasema kutokea pale sasa kwenye mkutano wa Bonnke ndo nikaanza kuimba kanisani, ile wananipa na mimi naimba hivyo hivyo hivyo, lakini nilikuja kuanza kuimba rasmi kama kukuwa na kikundi pia ambacho maana sasa hivi ninaongoza kikundi kinaitwa Hosanna Praise Team.
Safi. Safi. Okay.
Na rasmi tuseme kama mwaka 2004 ile rasmi sasa kuingia full time kufanya gospel.
Okay. Sawa.
Yeah.
Okay, sawa. Na kama gospel artist sasa hivi of course umezungumza kwamba kuna praise team ambayo unaiongoza inaitwa Hosana. Pia unafanya muziki kama solo artist, kama gospel singer, au labda ni lazima uwe kwenye kundi na umeshafanya kazi mwenyewe?
Nimeshafanya kazi mwenyewe na ipo YouTube, inaitwa Nitaongozwa na Bwana.
Safi.
Na video amefanya Nick Bizzo.
Safi.
Audio nimefanya na ndugu yangu anaitwa Ibrahim, na I mean it Ibrahim. No, anaitwa Ibra studio za MP, lakini music alifanya Dani Kibambe.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo music imefanyika hapa hapa Mwanza na kila kitu, production, video pia Nicky alitoka Dar akaja akafanya.
Ndio. Safi.
Lakini hatujaipush kihivyo kwa sababu kuna vitu bado tuliona havijakaa sawa kwenye ile video.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo tuna mpango pia wa kuirudia tena. Kwa hiyo tutakapoirudia tena, na hiyo ni kama solo artist sasa.
Sawa. Okay.
Lakini mara nyingi mimi nimekuwa sitaki kufanya kitu mwenyewe sana kwa sababu niko na kundi.
Ndio.
Na mziki ambao naufanya, tunafanya mziki wa praise and worship na tunafanya live music.
Sawa. Sawa. Ah, okay.
Kwa hiyo plani yetu kubwa ni kuja kufanya live DVD recording.
Sawa, sawa.
Ndo plani ambayo ipo na ya John Lisu, ya kina Joel Lwaga, kina Paul Clement, vitu kama hivyo.
Kama anavyofanya John nanili labda ya John Lisu anafanya hiyo. Yeah.
Kwa hiyo na sasa hivi baada ya kuingia kwenye media sasa, unajua harakati za media.
Ndio. Ndio, ndio.
Ni kama vile nika drop masuala ya kuwa mwimbaji.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo nikawa na namshukuru Mungu kwamba tulijaribu kutengeneza watu wengine.
Sawa.
Kwa hiyo sasa hizi kuna watu wengine ambao wanafanya.
Ambao umewatengeneza ninyi.
Ya, ambao tumewatengeneza sisi.
Huko tutafika. Najua kuna watu wamepita katika mikono yako, akiwepo GOODLUCK GOZBERT amepita katika mikono yako, umemsaidia sana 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 sana.
Yeah. Yeah.
Nataka tuzungumzie mziki wa gospel sasa hivi, hasa kile ambacho tulikigusia mwanzoni.
Yeah.
Zamani kulikuwa kuna gap kubwa sana kati ya muziki wa gospel pamoja na muziki wa secular.
Na muziki wa secular.
Sasa hivi tunaona kama kwa mfano GOODLUCK GOZBERT sasa hivi anaweza kuperform katika matamasha ya muziki wa secular. Unaweza kumuona anapiga picha na muziki wa secular, unaweza kuona sometimes labda pengine hata kuna collab zitakuja labda pengine baada ya hiki ambacho anafanya sasa hivi.
Yeah. Yeah.
Japo kuna watu ambao kama hawamuelewi hivi. Huku kutaka kuunganika kwa muziki wa injili na muziki wa secular, wewe unakuzungumziaje ama una maoni gani juu ya hiki ambacho kinaendelea sasa hivi? Though Marekani kimeanza muda mrefu.
Marekani kimeanza muda mrefu na unajua watu lazima waelewe. Mziki mbali na mziki ni huduma, ama kwa wale sasa ambao wanafanya mziki wa injili, mziki ni huduma, lakini pia mziki kwenye upande wa pili ni sanaa.
Ndio. Ndio. Okay.
Na kuna baadhi ya watu wanaweza wasielewe kwa nini Goodluck anaweza akajumuika na akafanya hizo akakuimba kwenye matamasha ya secular.
Ndio.
Wakati mwingine ni vizuri sana kabla hujamhukumu mtu uelewe vision yake ni nini.
Kabisa, kabisa.
Mimi siwezi nikakulaumu wewe Bizzo kwa kile unachokifanya kwa sababu sijui vision yako.
Ndio. Kabisa.
Nikikaa nikiongea na wewe ukinipa vision yako ndo nitaona je, unatoka kwenye vision yako ama bado uko kwenye vision yako.
Ama bado uko pale. Sawa.
Goodluck wakati anaanza vision yake ilikuwa ni huko aliko sasa hivi, ama hicho anachokifanya, kwa sababu watu ambao wasiomjua Goodluck wanaweza wamemuona tu sasa hivi, lakini kuna vitu vingi ambavyo Goodluck alivyokuwa navyo mpaka hapo amefika, amekuwa Goodluck.
Okay. Ndio. Ndio.
Lakini mimi nachosema siku zote, kama amani ya moyo unapoenda kwenye hizo event za secular, una amani moyoni ipo na unaona unachokifanya ni sawa, mimi sina tatizo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini wakati mwingine nakumbuka siku moja, moja kati ya wahubiri wakubwa duniani anaitwa Benny Hinn.
Ndio.
Mtoto wake alikuwa hata siku moja hajawahi kwenda kwenye mkutano wa injili wa baba yake.
Okay.
Umeona eh?
Okay.
Hata siku moja. So baba yake akawa anagombana naye sana nyumbani. Hauni support na nini? Akamwambia ukitaka ni kusupport, let's talk.
Tuzungumze kwanza.
Tuzungumze sasa. Baba akasema okay sawa, unataka nini? Mtoto akamwambia mimi nitakuja kwenye mkutano wako, lakini na wewe nataka unipeleke club, twende club. Kwa sababu yule mtoto alikuwa ni mtu wa club sana.
Okay.
Kwa hiyo akamwambia babake, kumbuka babake ni mhubiri mkubwa sana, lakini akamwambia nataka unipeleke club na nataka, kwa hiyo utanisubiri nikimaliza mishe zangu utanichukua utanirudisha nyumbani.
Mkubwa sana eh?
Baba akasema okay fine. Benny Hinn ndo mara ya kwanza anasema alivaa kofia ili watu wasimuone, akavaa kofia akaingia club kumpeleka mtoto wake, ambaye mtoto wake alimwambia kama unataka mimi nije kwenye mkutano twende club, nitakuja kwenye mkutano.
Sawa.
Benny Hinn alipofika club, alivyoona yale mazingira ya club, ndipo akapata mzigo na wito wa kuanza kufanya mikutano ya vijana.
Okay.
Kwa hiyo that means Benny Hinn asingeenda club na mtoto wake, asingekuwa na ule mzigo wa kuhubiria vijana.
Kuna
Kwa hiyo kila kitu kinachotokea kina sababu.
Kabisa.
Kuna sababu Goodluck kuimba kwenye matamasha sasa hivi ya secular. Ipo sababu, mi naamini, kwa sababu hata ukimsikiliza anapokuwa anakaribishwa anaimba, mwisho wa siku anasema mrudie Mungu na utubu.
Yeah.
Ni moja kati ya mistari ambayo anairudia mara kwa mara.
Sana sana.
Sasa huoni kwamba yawezekana kuna mtu mmoja akamuelewa Goodluck? Na Biblia inasema ni furaha mbinguni mwenye dhambi mmoja anapotubu, sio watu 10, mmoja.
Moja.
Kwa hiyo yawezekana kwenye lile tamasha ambalo Gozbert ama mwimbaji yoyote wa gospel atapata nafasi ya kwenda kuimba, yawezekana akazungumza kitu cha Yesu kikamgusa mtu mmoja. Ile ni furaha na ni kitu ambacho kinampa pia Mungu utukufu mmoja anapoingia katika ufalme. Kwa hiyo najua kuna watu wengine wanaweza wakanikoti vibaya, lakini kama amani ya moyo inakuruhusu wewe kwenda, it's okay with me.
Na tuzungumzie pia mziki wa gospel sasa hivi. Wengi, kuna wengine, of course kuna wengine bado wanauita mziki wa gospel, kuna wengine wanauita mziki wa kuinspire, inspirational music.
Inspiration, yeah.
Yes, na vitu kama hivyo. Sasa hivi kuna mabadiliko makubwa sana ya muziki wa gospel. Zamani ukiangalia, kwanza nyingi zilikuwa ni kwaya na solo artist wengi walikuwa ni wachache.
Kwaya zamani kwa solo artist walikuwa wachache sana, yeah.
Yes, wakina Munishi na wengine wachache wachache.
Yeah.
Na hata kusikiliza muziki ambao walikuwa wakiufanya kipindi kile ulikuwa ni muziki ambao unatoka direct kwenye Biblia.
Yeah.
GOODLUCK GOZBERT ni mmoja kati ya wasanii wa kwanza kwanza kabisa Tanzania kuanza kufanya mapinduzi ya muziki wa Injili.
Ya muziki, yeah.
Of course alikutana na changamoto nyingi sana, kwa sababu mimi ni mshikaji wangu, mara nyingi watu tunazungumza, watu wengi hawakuwa wanamuelewa mwanzoni, lakini sasa hivi tunaona wamekuja pia artist wengine wengi, na kuna artist wengine wa kipindi cha nyuma kidogo ambao walikuwa wanafanya muziki wa Injili kama jinsi ambavyo ilikuwa zamani, sasa hivi wameanza kubadilika kabisa.
Injili ulivyokuwa zamani wamebadilika, yeah.
Hili pia wewe una maoni gani nalo? Lakini kwa sababu ukijaribu kutazama kwa wenzetu Kenya, wameanza zamani sana kubadilisha, kuweka usasa kwenye videos, kwenye audio, hata message, hata message jinsi unavyoisikia ni message tu ya kukufanya wewe, ya kukutaka tu wewe ubadilike, utambue kwamba kuna Mungu, namna ambavyo uko sasa hivi duniani ni kwa sababu ambayo sababu hiyo lazima uijue na uifanyie kazi.
Yeah, wameanza zamani, yeah. Message pia, yeah.
Sio kama jinsi ambavyo ilikuwa zamani, labda pengine kuna nyimbo sijui za, unajua mistari ya kwenye Biblia moja kwa moja inachomolewa, inachukuliwa.
Mistari ya Biblia ile direct, yeah.
Hilo wewe una mawazo nao gani kama kijana?
Unajua, ndo bado tutarudi kule kule vision ya mtu, kwa sababu kuna mwingine anafanya music kama huduma, kuna mwingine anafanya music kama business.
Ndio.
Yule anayefanya music kama business lazima aende na jinsi ambavyo wadau wake wanataka, kwa sababu huwezi kuna, lakini pia tukumbuke,
Okay. Na kufanya muziki wa Injili kama biashara, hakuna tatizo lolote.
hakuna tatizo lolote, hakuna tatizo lolote as long as unajipatia kipato, kwa sababu kuna mtu mwingine hafanyi kazi tofauti na mziki, na Biblia inasema nitabariki kazi ya mikono yako, na kile anachokifanya ndo kazi.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Kwa sababu anapoenda studio pia analipa pesa, sio maombi alafu anarekodi, analipa pesa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo anawekeza, that means anategemea pia kupata in return.
Sawa.
Lakini kikubwa ambacho ninaweza nikasema, wakati mwingine pia walaji wanalazimisha waimbaji wa gospel kufanya vile ambavyo walaji wanataka.
Okay.
Kwa mfano, sasa hivi waimbaji wa gospel wengi wanaimba maisha ya kawaida.
Ndio.
Maandiko wanayaweka kidogo, yani inapita humo tu kidogo, lakini maisha ya kawaida ni kitu ambacho wanakiimba sana.
Ndio, ndio. Ndio.
Na hii sasa ndo ile kwa yule ambaye anafanya biashara, lazima afanye hivyo kwa sababu wateja wake ndo wanataka.
Okay. Sawa.
Ukifungua leo kantini ya chakula na mwenzako akafungua kantini ya chakula, ama mimi na wewe tukafungua kitu kimoja, biashara moja, lazima wewe uwe mbunifu ama mimi niwe mbunifu ili kupata wateja.
Ndio.
Yule ambaye atakuwa mbunifu ndiye atapata wateja.
Kabisa. Kabisa.
Hivyo hivyo kwenye upande wa mziki wa gospel. Lakini ukirudi sasa kwamba lengo la wewe kufanya mziki wa gospel ni nini?
Ndio.
Wito wako ambao Mungu amekuita kufanya, Mungu amekwambia ufanye kama kazi ama Mungu amekwambia ufanye kama huduma.
Ndio. Kama huduma.
Ukishajua tu hapo, ni rahisi sana kwenda na yule mtu. Kwa hiyo wakati mwingine tusiwalaumu watu bila kujua ameingia kwenye gospel kufanya nini.
Okay. Okay.
Kuna watu wengine pia ameingia kwenye gospel, yawezekana ameona maisha mtaani ni magumu na ana uwezo wa kuimba, anaimba.
Ndio. Okay.
Hivyo hivyo kuna wachungaji ambao si wachungaji ambao wana wito, lakini ni wachungaji tu, mtu ambaye anaijua Biblia naye ni mchungaji.
Ndio.
Kwa mfano mimi naijua Biblia, lakini ninaweza nikasema tu kesho nifungue kanisa kwa sababu nimeona mtaani huku maisha yamekuwa magumu, nitapata washirika.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo kuna namna nyingi ambazo mtu unaweza ukajipatia kipato. Sasa tukirudi kwenye lengo kuu, umeitwa kufanya biashara na Mungu ama wewe una lengo gani? Wito wako ni upi?
Ni biashara ama huduma?
Ni biashara ama huduma?
Okay.
Ukisharudi hapo, ukishaongea na mtu, inakupa picha rahisi ya kumuelewa mtu. Kwa hiyo mimi ninachosema ni vizuri kuzungumza na watu ama kujua malengo yao kuliko kuwahukumu at the first time.
Sawa.
Yeah. Kwa hiyo pia wito wangu na ushauri wangu ni hivyo. Tukiona watu wanafanya, tusiende direct kuwapiga.
Sawa, sawa. Sawa.
Yeah.
Ukiwa mmoja kati ya watangazaji wa kwanza kwanza kabisa wa redio za Injili Mwanza, mmefanya so far, mmefanya nini?
Sawa.
Sasa hivi naona ziko nyingi. So far mmefanya nini ku boost muziki wa Injili Mwanza? Kwa sababu hatuoni wasanii wengi wakiingia kwenye mainstream ya muziki wa Injili Mwanza. Tunaona kwaya tu, lakini hatuoni vikundi, hatuoni
Kwaya. Solo artist.
wanamuziki mmoja mmoja, solo artist wakiingia kwenye mainstream. Labda pengine GOODLUCK GOZBERT ambaye pia jaribu kutazama alianza kufanya muziki wake Mwanza, lakini baadaye akahamishia maisha yake Dar es Salaam na ameingia kwenye mainstream akiwa tayari kwa Dar es Salaam.
Kiukweli tuli kwenye zamu yetu wakati tuko kwenye upande wa media za Injili, tulipush pale tunapoweza, na kuna baadhi ya watu ambao tuliwapush sana na ni waimbaji wakubwa, lakini changamoto kubwa ya waimbaji wakishapata tu majina kidogo wanakimbia wanaenda Dar es Salaam. Japokuwa mimi siamini sana kwamba ukiwa Dar ndo unaweza ukatoboa.
Hata mimi pia siamini.
Siamini hivyo kwa sababu kama ni hivyo basi wote tungeama baada ya kujipatia majina kama watangazaji, tungeenda sasa kutafuta redio Dar tukataka kutangaza.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Lakini mimi naamini pale ambapo upo ni sehemu sahihi kwako. Umeona, ni sehemu sahihi. Kuna waimbaji wengi wakubwa, nikikutajia Bizzo uweze ukaamini. Wapo walikuwa Mwanza.
Hebu nitajie wawili.
Kuna dada mmoja alikuwa anaitwa Martha Enzizo, Martha Ramadhani, aliyeimba wimbo fulani wa gospel unaitwa Salio.
Yeah.
Niongezee Salio.
Yeah.
Ni mwimbaji, alikuwa mwimbaji mkubwa sana Mwanza, ambaye waimbaji wakubwa kutoka Dar sasa wale wakija lazima pia na yeye awe kwenye list.
Okay. Sawa, sawa, sawa.
Umeona? Lakini aliondoka akaenda, nafikiri baada ya kuolewa, akaondoka akaenda Dar makazi.
Ndio. Da, sawa.
Amefika kule, ameenda kidogo kidogo kidogo, mwisho wake amefanyaje?
Amesuasua, amepotea kabisa.
Amefifia. Lakini kuna mwimbaji kama Jane Miso, ni mwimbaji pia anayetoka Mwanza, yule Omoyo.
Yep. Okay. Yeah.
Kuna mwimbaji kama Flora, Madam Flora sasa hivi, ambaye mwanzoni ulikuwa unamfahamu kama Flora Mbasha, ni mwimbaji anayetoka Mwanza, lakini masuala ya ndoa ndo yalimhamisha.
Yeah, sawa. Mbasha, yeah. Sawa, sawa. Ndio.
Sawa, kuna GOODLUCK GOZBERT, kuna Tumsifu, huyu aliyeimba Mwambie Farao, ni mwimbaji kutoka Mwanza.
Ndio.
Waimbaji wapo wa Mwanza, ni wajuae Onesmo, kina waimbaji wapo wengi sana.
Sawa, sawa. Na wote wamepita katika mikono yenu.
Yeah, wamepita katika mikono ya watangazaji wote ambao tulikuwa tunafanya kwenye radio za gospel.
Okay.
Lakini unajua kuna ile kwamba mtu tayari ameshaaminishwa ama anaaminishwa kwamba lazima ili utoboe lazima uwe Dar. Wakati anasahau ukiwa hapa hapa nyumbani ukijitengeneza tu vizuri unapata jina.
Ndio. Ndio.
Kuna moja kati ya waimbaji ambao wanafanya vizuri sasa hivi, lakini pia ni producer, yuko Mwanza hapa, anaitwa Ben William.
Ndio. Sawa, namsikia.
Anatoka sana.
Namsikia.
Anatoka sana, lakini yuko Mwanza.
At the end of the day anarudi hapa.
Yuko Mwanza.
Kabisa.
Umeona? Kwa hiyo ni kujitengenezea tu.
Kabisa.
Wakati mwingine waimbaji wa nyimbo za Injili, nafikiri sasa hivi labda ni utandawazi na nini, teknolojia pia inasaidia, lakini kipindi kile kulikuwa hakuna hiyo sana.
Sawa.
Kwa hiyo mwimbaji alikuwa anaona lazima nifike Dar. Dar ndio kuna sehemu ambayo labda kuna matamasha mengi, na Pia nature ya Mwanza, nature ya jiji la Mwanza imekaa kimfumo wa kwaya. Unajua sasa hivi Mwanza ndo inabadilika.
Okay.
Inabadilika. Mwanza
Na tumekuwa na kwaya maarufu sana kwa mfano kama AIC Makongoro.
yeah, AIC Makongoro.
The famous choir, yani ni kwaya maarufu nadhani kuliko kwaya zote.
Umeona? Kwa hiyo Mwanza nature yake inafahamika kwamba Mwanza ni mji wa kwaya.
Wa kwaya.
Kwa hiyo sasa hivi hawa solo artist wanaofanya wanafanya vizuri pia. Kwa hiyo nafikiri sasa hivi pia kwa sababu na teknolojia na nini inakuwa rahisi sana kupush kwenye hizi social media na nini, kwenye YouTube, Instagram ni rahisi kuliko zamani.
Yeah. Kwenye YouTube, kwenye nini?
Ilikuwa paka mtu labda ufike Dar ndio utapata wasambazaji, ndio utakutana na mapromota.
Yeah. Yeah. Ndio.
Mwanza unajua kulikuwa hakuna mapromota, lakini sasa hivi kuna mapromota pia.
Ndio.
Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba mziki wa Injili unakuwa, na kwa sehemu yetu tulifanya, na kwa sehemu yetu bado pia tunaendelea kufanya kuhakikisha kwamba tunapush.
Matamasha. Mwanza kumekuwa kuna matamasha machache sana muziki wa Injili.
Yeah.
Dar es Salaam kuna matamasha mengi, mengine ni makubwa.
Mengi sana. Sawa.
Kuna tuzo sasa hivi. Sasa hivi naona zinatangazwa, watu wanapiga kura, wana vote. Kwa nini Mwanza hakuna matamasha? Kwa sababu unajua nyinyi kama watu wa muziki wa gospel inabidi hivi vitu labda pengine mwe mmefanya mara kwa mara, na pengine unajua matamasha haya ni moja kati ya vitu ambavyo mara nyingi huwa vinachangia maendeleo ya muziki, si ndio?
Mara kwa mara.
Kama kuna matamasha mengi, manake wasanii wengi watajitokeza.
Wataisokeza.
Kama kuna vitu kama tuzo na nini, manake kuna wasanii wengi watajitokeza, watafanya kwa sababu wanajua kuna kitu wanakipigania, kuna kitu wanakigombania. Hivyo ni vitu ambavyo mara nyingi huwa vinachagiza maendeleo ya muziki katika eneo lolote lile. Mwanza kumekuwa hakuna matamasha mengi, kwa nini?
Unajua, kwa nini leo niseme tu wazi, kwa nini Dar wanafanikiwa sana? Kuna kitu kimoja nilipata nafasi ya kukaa Dar ni kusoma soko la mziki na ramani ya mziki wa Injili.
Ndio.
Kuna vitu ambavyo nilikuja kuvielewa. Dar wanapeana support sana sana.
Okay.
Yaani kwa mfano, labda kuna tamasha tuseme Kilimahewa, si ndio?
Ndio.
Na kuna tamasha lingine Nyegezi.
Ndio. Ndio.
Na unakuta umealika group ambazo zimealikwa Kilimahewa ndo zile zile ambazo zimealikwa Nyegezi.
Ndio. Nyegezi. Ndio.
Kitu ambacho wanafanya huwa wanakaa na mara nyingi ni kwa sababu nilibahatika kuwa kwenye kundi moja la Glorious Worship Team, niliona mara nyingi kitu ambacho wanafanya, kama wamealikwa sehemu mbili na siku ni moja, wataenda ile sehemu wataimba, lakini watawaomba bana, unajua tumealikwa tena sehemu nyingine, wataenda wataimba.
Ndio. Ndio. Okay. Wataimba. Okay.
Hiyo ni ile heshima ambayo wanaona kabisa kwamba tumeheshimiwa na hawa kualikwa.
Sawa.
Lakini Mwanza kila mmoja anataka kutengeneza kingdom ya kwake.
Okay.
Mimi kama Nzwalla nataka kutengeneza kingdom ya kwangu kama Nzwalla, nifahamike kama Nzwalla.
Ya kwako peke yako. Ndio.
Fulani atataka kutengeneza kingdom yake afahamike kama yeye.
Ndio.
Kwa hiyo hakuna ile unit ya wale watu pia ama waandaji wa matamasha.
Ndio.
Lakini kukiwa kuna unit ya waandaaji wa matamasha inakuwa ni rahisi sana kwamba okay, mwezi huu jamani mimi na tamasha, Nzwalla na tamasha mwezi huu.
Ndio.
Kwa hiyo wale wengine wote watasogeza matamasha yao.
Sawa.
Lakini hakuna ule mwingiliano, hatuna ugomvi.
Ndio.
Tunaweza tukasema watangazaji tunazungumza kawaida, mambo vipi, tunapeana mikakati.
Mkikutana mnazungumza.
Lakini kila mmoja anataka kutengeneza kwa namna yake na nafasi yake, kwa maono yake na kwa nguvu yake.
Anafanya kwa namna yake, kwa nguvu yake. Hata kama anajua Nzwalla anaweza kunisaidia kwa namna moja nyingine katika hili, lakini hataki kukushirikisha kwa sababu na wewe una mitikasi yako.
Yep. Ehe. Na mimi na mitikasi yangu. Kwa mfano, kuna sitataja tamasha gani.
Ndio.
Kuna siku moja tulikuwa kwenye tamasha moja. Vilifanyika vitu vya ajabu sana. Mmoja kati ya watu akanifuata akaniambia, Nzwalla, kwa nini msikae kama unit mkatengeneza mkawa mnafanya vitu vikubwa?
Ndio.
Nikamwambia linawezekana kabisa, lakini kila mmoja, mimi Nzwalla na vision zangu, yule naye ana vision zake, yule naye ana vision zake, yule naye ana vision zake. Sasa anatakiwa awepo mtu mmoja atukusanye watu wote wenye vision, kila mmoja ashare vision yake kwa mwingine, tuielewe, alafu tukubali kwenda pamoja.
Ndio. Sawa, sawa.
Tukiacha umimi Mwanza, kwa presenters ambao wanafanya vipindi vya gospel,
Ndio.
tukiacha umimi Mwanza kwa waimbaji ambao wanafanya muziki wa Injili, mimi nafikiri ni rahisi sana kutoboa.
Ndio. Rahisi sana.
Yeah.
Mimi kwa mfano, kwa sasa hivi Mwanza naona kwenye gospel bado kuna fursa nyingi zaidi kuliko kwenye muziki wa secular.
Sana. Na kwa mfano ni mseme tu huyu Ben William.
Ndio.
Ben William ni moja kati ya maproducer na waimbaji ambao wanakuja tofauti sana.
Tofauti sana, tofauti sana.
Sawa.
Na unashangaa anapata mialiko mingi sana kwa sababu aina pia ya mziki ambao unaufanya.
Ambao anafanya, yeah.
Na unajua wakati mwingine production mbovu zinaweza zikasababisha usitoboe,
Kabisa.
kwa sababu na ukiangalia kipindi cha nyuma waimbaji wengi wa injili walikuwa hawathamini sana production.
Kabisa. Production. Yes.
Yaani yeye yuko radhi kwenda kurekodi kwenye studio akarekodi labda, yani hata ile kigetogeto tu, hakuna sound proof na nini, na anaamini kwamba yani akishasikia tu ngoma yake imepigwa kwenye speaker fulani imesikika vizuri, lakini hajui kwamba watu kuna ubora wanauangalia.
Yeah. Basi kamaliza. Yep.
Kwa hiyo wakati mwingine kwenye maua nini, umeona?
Hata video zamani mnakaa pale, mnashoot, mnavaa sare kwenye maua, album nzima ina nyimbo let's say 8, mnashutia location moja, mnashuti siku moja.
Siku moja, yeah, siku moja. Kwa hiyo na vitu kama hivyo pia ni vitu ambavyo vilikuwa vinachangia mziki wa Mwanza kutoonekana kuwa mzuri. Studio pia zilikuwa hazipo. Studio zile zilizokuwepo zilikuwa zina studio nyingi zilikuwa ni za Bongo Flava.
Yep.
Na unajua maproducer wengi wa Bongo Flava ni ngumu sana kufanya mziki wa gospel kwa sababu mziki wa gospel mtaliona vinanda na nini.
Yeah, yep. Yeah.
Kwa hiyo inategemea yule ambaye producer aliyeko pale kama anajua.
Yeah.
Kwa hiyo wakati mwingine pia waimbaji wa gospel gharama zilikuwa zinakuwa kubwa sana, lakini sasa hivi thank God kwamba wanaelewa pia kwamba mziki ni nini, na tumekuwa tukiendelea kuwafahamisha kwamba mziki wowote mzuri unajua mimi huwa natolea mfano kwamba kwa nini Shusho anapotoa wimbo anaweza asikutafute, wewe mwenyewe ndio utautafuta wimbo wa Shusho automatically utakufikia, kwa sababu yeye tayari alishatengeneza base, alitumia nguvu kubwa, alitumia muda.
Sawa. Automatically tu utakufikia.
Kwa hiyo mwimbaji ukitengeneza base, huhitaji kwamba kuanza kupiga simu nimetoa wimbo, utajikuta tu ule wimbo umekufikia, umemfikia huyu, umemfikia huyu, alafu sasa ndo ataanza kucheki, okay, ngoja nianze kuwakumbusha wale wadau wao wananikumbuka kumbuka.
Base, yeah. Kabisa. Yeah.
Kwa hiyo nafikiri sasa hivi kuna hatua kubwa pia hata mwanzo ukiangalia.
Safi, tumalize mazungumzo yetu.
Sawa.
Adolf, umenigusia kabla hujaanza kurekodi kwamba sasa hivi umerudi chuo, unasoma Bible sasa hivi.
Yeah.
Next move ni nini? Next move ni of course unataka kuwa mchungaji, unataka of course unapita zile njia za mzee, rest in peace mzee Nzwalla.
Yeah, sure.
Yes, unataka kuchukua huduma ile ya mzee pale au unataka kuanzisha huduma yako. Naona sasa hivi vijana wengi wanaanzisha huduma zao. Naona kina Harris Kapiga wana huduma zao sasa hivi, na ukijaribu kupita pita hata huko utakutana na vijana wengi wana huduma zao, wameanza kidogo kidogo, lakini naona wanakuwa na at the end of the day najua watakuja kuwa wakubwa sana.
Yeah.
Next move kwako ni nini?
Next move kwangu ni kuingia full time kwenye ministry, na I think labda mwakani nitazungumza mwakani, lakini na sina mpango wala sina lengo ya kuja kufungua huduma ya kwangu mwenyewe.
Okay. Okay.
Sehemu ambayo nitakuwa ni sehemu ambapo ni huduma ile ya Hosana ambayo nipo sasa hivi.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo tunasema tu kwamba wakati ukifika tutaingia rasmi full time kwenye huduma kufanya, kwa sababu ndo maisha yenyewe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tumezaliwa humo ndani, wito tunajua tunao, lakini wakati mwingine unajua tunachelewa tu kuingia kwenye wito na kutokana na majukumu.
Ndio. Sawa.
Yeah, kwa hiyo tunajua tu next move, nitakuja kukwambia tu aisee bana, karibu kanisani. Kwa hiyo iko kwa namna hiyo.
Na mimi nitakaribia.
Kwa hiyo yeah, kwa hiyo iko hivyo. Nafikiri mwakani tutazungumza zaidi kwamba lini sasa tutaingia rasmi kwenye utumishi moja kwa moja.
Sawa. Sawa. Familia, tayari una familia?
Familia, yeah, tayari na familia na watoto watatu wa kike, yeah.
Watoto watatu sasa hivi. Wa kike wote.
Wote wa kike. Precious, Irene na Nancy.
Kwa inabidi atafute wa kiume hapa au ndo tayari tumeshamaliza?
Tunamshukuru Mungu kwa hapo. Kwa sababu mtoto ni mtoto, brother.
Kabisa, kabisa.
Yeah.
Adolf, nakushukuru sana kwa kuja leo kwenye Face to Face kwenye YouTube channel yetu ya Showtime Updates.
Yeah. Yeah.
Najua umezungumza vitu vingi sana, vita inspire watu wengi sana, vita inspire vijana wengi sana.
Yeah, sure.
Kuna vijana wako mtaani huko of course, na najua wana pengine inawezekana kaa wana wito pia kama wewe na hawajui wataanzia wapi, lakini nadhani haya mazungumzo ambayo tumeyafanya leo yanaweza kawa yamewafungua vichwa, yamewafungua akili, wanaweza kuona pengine namna Ama sehemu gani ya kuanzia. Au labda pengine kuna mtu huko ana wito na muziki wa Injili, anadhani pengine huko ndiko ambako yeye ameitiwa, nadhani, na pengine labda alikuwa hana njia, haoni mwanga, lakini nadhani kwa maelezo yako anaweza kawa amejifunza vitu vingi sana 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 sana. Narudia tena, kama wewe ni mtazamaji mpya leo unatazama Face to Face episode ya 10 ya Adolf Nzwalla hapa hapa hapa, si ndio? Ukienda pale katika description utakutana na linki ya episode zote zingine 9 ambazo labda pengine hujazitazama. Lakini pia hakikisha una subscribe, lakini sio kusubscribe tu, unabonyeza alama kengele, lakini pia una comment, una like pamoja na kushare. Big up sana kwa Adolf Nzwalla, leo tumekuwa naye kwenye Face to Face.
Bana, shukran sana brother.
Karibu sana, karibu tena wakati mwingine.
Yeah, asante sana.
Hapa najua ni nyumbani, si ndio?
Asante sana. Yeah, sure.
Kama una chochote unaweza kutucheck sisi na tunaweza tukaona namna ya kufanya kuhakikisha kwamba mtazamaji ambaye anatufuatilia sisi anapata hicho ambacho mnakifanya.
Sawa sawa.
Naitwa Renatus Kiluvia aka Bizzo. Kwenye Instagram natumia Bizzo Showtime, BIZZOSHOWTIME, na pia katika bio pale kuna link ambayo inaweza kukupeleka moja kwa moja, kukuleta moja kwa moja hapa kwenye YouTube channel hii. So kama unaona kazi labda pengine kuandika Showtime Updates, ukiingia kwenye IG account yangu unakutana na link ambayo itakuleta moja kwa moja hapa kwenye YouTube channel. Unatumia jina gani kwenye Instagram?
Instagram natumia Nzwalla_JR.
Nzwalla Junior.
Nzwalla ya Nzwalla J Junior, ya JR Junior, ya.
Nzwalla underscore Junior. JR ya maana ya Junior. Okay.
Kwa hiyo NZWALLA alafu underscore JR, ya Junior.
Junior. Na ministry ambayo uko nayo sasa hivi, I mean Hosana ina.
Ministry ambayo tuko nayo tunapatikana Hosana Christian Center.
Okay, sawa.
Yeah.
Makao makuu ni
Ni Mwanza Kilimahewa pale.
Kilimeo.
Yeah, pale Kilimahewa.
Okay. Basi sawa. Basi fresh, umetisha sana kwa kutazama mwanzo mpaka mwisho Face to Face episode ya 10. Tukutane tena wiki ijayo kwenye Face to Face episode ya 11. Nitakuwa na nani? Huwezi kufahamu, so endelea tu kufuatilia hapa kwenye YouTube channel yetu.